Hii ni Sumbawanga TV na mimi ni Misri Mwasenga. Akizungumza ofisini kwake baada ya zoezi la ugawaji wa ankara za kodi ya pango la ardhi kwenye kaya zinazodaiwa, Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Rukwa ndugu Swagile Msananga amesema ofisi ya ardhi mkoa wa Rukwa kwa kushirikiana na halmashauri zilizopo mkoani humo wanaendelea na zoezi hilo kwa kila mmiliki wa ardhi iliyopimwa, ikiwa zoezi hilo limeanzia kata ya Hali ya Hewa Manispaa ya Sumbawanga.
Hizo ankara ambazo tunazisambaza zinahitaji mmiliki atakapopokea ankara ile alipe hiyo kodi ndani ya siku 14. Zitakapopita siku 14, tuna uwezo wa kumfikisha mahakamani. Na katika kumfikisha mahakamani maamuzi yanaweza kutolewa, yanaweza pia ni pamoja na kupiga mnada mali za mmiliki ili kuweza kufidia hilo deni analodaiwa. Kwa hiyo niombe tu wananchi kwamba isifike mahali sasa wananchi wakaanza kunadiwa mali zao kwa sababu tu ya kudaiwa kodi ya pango la ardhi. Na kimsingi sasa hivi kuna nafasi ya kulipa hiyo kodi bila riba mpaka ifikapo Disemba 31. Lakini baada ya pale kodi sasa itakuwa inalipwa ikiwa na riba, na matarajio yetu ni kwamba ili zoezi la ugawaji ankara ni endelevu, na wale ambao watakaidi kulipa kodi ya pango la ardhi tutawafikisha mahakamani. Na kama nilivyosema, sheria ikichukua mkondo wake, kuna uwezekano pia wa kunadiwa mali zao ili kufidia hayo madeni wanayodaiwa. Au vinginevyo pia ni hatari, kwa sababu unahatarisha ile miliki yako kwamba inaweza ikafutwa kwa sababu tu unakuwa umekiuka masharti ya umiliki ambayo umepewa. Kodi ni lazima, kodi inalipwa kwa mujibu wa sheria, lakini kodi pia inasaidia maendeleo ya nchi, kwa sababu nchi inaendeshwa na fedha ambazo zinakusanywa kupitia tozo mbalimbali na kodi mbalimbali. Sasa tutaendelea na mitaa mingine yote, na si manispaa tu pekee, bali kwenye halmashauri zote. Hili zoezi litaendelea, ni la mwaka mzima na ni endelevu, na wananchi wanapaswa walipe kodi kwa hiari. Kama hujapata ile hati ya madai au ankara kwa ajili ya kulipa kodi ya ardhi, ni vema ukatembelea ofisi ya halmashauri ya karibu ambapo ardhi yako ipo. Kama ni ndani ya manispaa ya Sumbawanga, basi fika ofisi za ardhi pale kwa mkurugenzi wa manispaa. Kama ni Kalambo au kama ni Nkasi au kama ni halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, fika Laela katika ofisi za mkurugenzi kitengo cha ardhi, utapewa ile bili yako ili uweze kulipa ardhi, uweze kulipa kodi ya pango ya ardhi kwa hiari. Usisubiri kuja kuletewa ankara na kubana.
Kwa jina naitwa Mwajuma Kihio, ni msajili wa hati msaidizi mkoa wa Rukwa. Ankara hizi tunagawa kwa wale wenye madeni makubwa, tunaweza tukawaita sugu, lakini wale ambao wana kiwango kikubwa cha kodi. Wale ambao wapo ndani ya muda hatugawi, kwa sababu tunajua kama yupo ndani ya muda ina maana ana utaratibu wa kulipa kodi kila inapompasa, ambapo kwa kawaida kila mwaka wa fedha wa serikali unavyoanza tarehe 1 mwezi wa 7 kila mwaka, mwananchi ambaye ana kiwanja chake kimepimwa anatakiwa alipe kodi ya ardhi. Na atapata wapi bili yake ya kulipia? Katika ofisi yoyote ya ardhi iliyo karibu naye. Akifika pale atapewa control number na kiasi anachodaiwa aweze kulipia. Kwa mujibu wa sheria, ankara hizi tunazisambaza kwa mwananchi ambaye akishapokea ankara yake atatakiwa alipe madeni yanayodaiwa ndani ya siku 14. Baada ya siku 14 atapelekwa kwenye baraza la ardhi kwa ajili ya kushurutishwa kulipa kodi hiyo. Lakini tumekutana na changamoto mbalimbali wakati tunaendelea na zoezi hili, kwa sababu tunapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya ugawaji wa ankara hizi. Na changamoto kubwa ni wananchi kuchanganya kati ya kodi ya pango la ardhi na kodi ya jengo, ambapo kama sasa hivi tunajua sasa hizi kodi ya jengo Inakatwa kila shilingi 1,000 kila mwezi katika mitaa zao za luku. Hii tunaosambaza leo ni kodi ya ardhi ambayo haihusiani na jengo ambayo wanakatwa kila mwisho, kila wanaponunua luku, kila wanaponunua umeme. Kwa hivyo tunawasihi wananchi kupokea ankara hizi ili waweze kulipia kodi zao kwa wakati na kusiwe na usumbufu wa kufikishana mahakamani.